Kwa uchungu mwingi huku akimtusi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na juzi niliwaambia kwamba tumenyamaza ya kutosha, si kusema kwamba hatukuwa tunasikia venye huwa wanasema, lakini tulikuwa tunawapatia nafasi waweze kujidhalilisha. Na kwa sababu imefika mahali imefika, nikawaambia kwamba sasa sisi tuko tayari kuvua staha na heshima ili tuweze kujibizana mpaka tuwe shwari, ili kuwe na heshima. Najua ya kwamba ukipigwa teke na punda na yeye upige punda teke, nyote ni punda. Kwa hivyo kama seneta wa Kirinyaga nimeamua pia kuwa punda ili tuweze kuweka nidhamu katika siasa zetu. Senator Cheruiyot, nadhani uko na akili fupi kama mgomba. Juzi umesema kwamba Uhuru Kenyatta aliongea kwa mashishi fulani huko Kirinyaga. Ni kweli tulikuwa mashishi, kweli tulikutana, ni kweli tuliongea mambo ya umoja. Tutaendelea kuongea kama jamii. Lakini ukasema ya kwamba Moi wakati alistaafu kusema kitu alinyamaza. Na ni sawa. Kibaki alinyamaza. Uhuru ndio hajanyamaza. Aaron Cheruiyot, hivi ndivyo ulivyosema.
I want to tell the retired president, we have had other retired presidents in this country. The late Daniel Arap Moi was a retired president. For the 10 or so years plus that he lived after he left office, hakuna siku alifanya siasa na kumdharau Mzee Kibaki.
Na vile vile haya ndo matamshi ya Rais Ruto wakati Rais Kibaki alikuwa mamlakani.
Telling Mwai Kibaki it will not be long. He will have to quit State House because he did not win.
Utaona ya kwamba mwenye alikuwa anasukuma Kibaki sana akiwa bado ni rais, akimwambia toke State House aende half term, si mwingine ila ni Rais William Samoei Ruto. Na kwa sababu nyinyi tu ndio huwa mnaguzwa, nyinyi tu ndio special katika Kenya hii, nyinyi tu peke yake ndio hamfai kujimbiwa ama kuelezewa. Nataka nimwambie.